Pembe nyingine ya nchi.
Shukran sana Laura, ulivyosema tu kule Kisumu. Labda maoni ya wakazi na viongozi katika eneo la kaskazini mashariki, hasa kaunti ya Garissa, eneo bunge la Fafi, labda itakuwa ni tofauti kuhusiana na mchakato mzima na mjadala tunaojadili siku ya leo kuhusiana na matamishi na tetezi ya naibu rais kuhusiana na kutokuwa na imani na tume ya IEBC. Nitaweza kuzungumza tu na Daktari Mohamed ambaye ni mgombeaji wa eneo bunge la Fafi. Labda utueleze tu kuhusiana na maoni yako kuhusu kutokuwa na imani na tume ya IEBC, maana kuna tetezi na matamishi ya viongozi kadhaa wakisema kuwa hawana imani na IEBC.
Asante sana.
Qoyska sideedada cawda meeshan ay degan tahay iyadana baa lagaga dari.
Mimi ni Dr. Mohamed Shafat, mgombeaji wa kiti cha Fafi hapa Garissa County.
Marka laakiin marka hore 12kaasay ahayd. Marka walaala, waad mahadsantihiin.
Ningependa kusema ya kuwa tuko na imani na uwezo wa IEBC to conduct a free and a fair election.
Waxaan rabaa inaad soo baxdiin in kuuraha la rido, inaad mid noqotiin, inuu khilaafna gelin, inaad ogaatiin meel haddaan wada marna wax naga hor iman kara inuu jirin.
Those who are saying that they don't have trust have already lost the game. The moment you start complaining about the referee before the game starts, then it means that most likely you are sure of what will happen to you in the election.
Sanadkana kuuraha loo baahan yahay aad buu u badan yahay. Gabana waxaa loo sheegay 100,000 oo kuuraa loo baahan yahay oo 80,000 la rabo cawdaq inay ka imaadaan.
Leo tuko hapa Bura, tumekuja kueneza campaign za governor ambaye pia ni secretariat la Azimio.
Dadaal ruux maray wadana maray la dhigay lagu heli karo waa ruux walba meeshuu joogo uu ka duntado, kuuraha la rido, 80,000 kuura cawda laga helo, 15,000 walaalehen aan ka helno, shanta kunna dadka kale ee Muslim iyo
So tuko hapa kwa program ya Azimio and selling the presidency of Raila in this region. And I would like to tell those people who are already complaining about IEBC, if you are not ready for the election, just give in.
walaalayaal.
Just give in. Don't complain about the referee, because the election has to end and a winner has to be announced. So what do you want to do? Do we bring IEBC from America? If you don't have trust, you had trust in IEBC in 2017, why not now? That's all I would like to say. Tuko na imani na IEBC na kazi iendelee vizuri.
Labda viongozi wa vijana, labda utueleze tu kuhusiana na maoni yako ya viongozi kadhaa kutokuwa na imani na IEBC kwa uchaguzi.
Tunasema IEBC ilikuwa, kwa majina naitwa Yusuf, chairman wa ODM Fafi, na sisi tunasema kwamba tuna imani na IEBC vile serikali imekubali ikuwe. Anyway, naona governor amekuja kufungua, naona the governor amekuja. So tunasema wale ambayo walikuwa wanadhani na sorry, the governor is nani here opening the program.
Labda Nimrod, labda tupate tu maoni ya gavana wa kaunti ya Garissa. Labda gavana, wewe ni mwenyekiti wa kampeni ya Azimio, labda matamishi yako kuhusiana na baadhi ya viongozi ambao wanasema hawana imani na IEBC. Labda wewe kama kiongozi mkuu wa Azimio eneo la kaskazini mashariki, maoni yako kuhusiana na hiyo mjadala ya kutokuwa na imani na IEBC.
Sisi tuko na imani na IEBC, wako na experience ya kutosha. Najua kuna commissioners watatu ambao wamekaa miaka na miaka hapo, wale wengine pia wataweza kuwasimamia, na tunatarajia ya kwamba watafanya kura ya haki ambayo kila mtu itamfurahisha. Na sisi tukiwa Azimio tunatarajia ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa fifth president of the Republic of Kenya, na tuna imani na IEBC.
Hayo tu yalikuwa ni baadhi ya maoni ya viongozi ambao wamekuja kueneza kampeni ya Azimio katika eneo bunge la Fafi. Basi sina la ziada Nimrod kwa sasa, na kuregesha tu studioni.